Mambo vipi mtazamaji wa Tuty TV? Karibu tena kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za kila siku na kila wakati kama ambavyo zinatufikia hapa studioni kwetu. Sasa story ambayo imetufikia kwa sasa hivi hapa ni kuhusiana na msiba wa ndugu CPWAA, King of Bongo Cranks. Tunamkumbuka CPWAA ni moja ya wasanii ambao wametengeneza hits ambazo za hip hop ambazo zimebadilisha kabisa game ya Bongo Flava. Ndugu CPWAA amefariki usiku wa kuamkia leo ambapo ameugua ghafla nyumbani kwake na kukimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo ndio umauti umemfika huko. Tuty TV napenda kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, pia kwa wasanii na wapenzi wa game ya Bongo Flava, especially wale wa muziki wa hip hop, crunk pamoja na trap, kwa kuwa CPWAA alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa game hii wa aina hii ya muziki ambao ulikuwa unawakamata watu wengi sana. CPWAA kama tunamkumbuka vizuri ndio ambaye aliachia ngoma inaitwa CPWAA ambayo ilifanya vizuri sana kwa kipindi kile ambapo ilikuwa na mwendelezo wake, wakafanya part 2 na Pwa part 3 ambayo ili hit kweli kweli kibongo bongo, ilifanya vizuri na kwenda mpaka kwenye mipaka ya nchi za nje huko ambapo pia ilifanya vizuri as well. Pia tunakumbuka CPWAA mwaka 2007 alifanya kolabo kubwa sana hapa nchini Tanzania ambapo alifanikiwa kumleta Miss Trinity ambapo alifanya naye ngoma moja ya moto sana ambapo ndani alikuwepo Dully Sykes, naye ngoma hiyo pia alifanya vizuri sana. Tuty TV inatoa pole kwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava kwani tumempoteza moja ya icon legendary, msanii wa moto, msanii mkali ambaye alikuwa anafanya vizuri sana. CPWAA pia alikuwa mbali na kuwa ni mwanamuziki, lakini pia alikuwa ni mtu wa IT, online content creator, yani anajihusisha na uandaaji wa vipindi vya online na masuala ya IT. Pia alikuwa na shughuli zake mbalimbali. Hatujui nini kimemkuta ndugu yetu, lakini that's what's up, iko ndio ambacho kimetokea, na Tuty TV hatupo mbali kukuletea taarifa zote ambazo zinahusiana na msiba wa ndugu yetu CPWAA. Kwa hiyo usikae mbali, stay tuned kwa updates zaidi. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini kwa ajili ya taarifa zote ambazo zitakuwa zinatufikia hapa studio.